Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live kupitia Maswa Digital TV. Nenda YouTube, kaandike Maswa Digital TV. Subscribe, like, comment na sambaza linki ili kusudi wajanja tuwe wengi mjini. Mastori ni mengi sana Maswa Digital TV kule, na mimi niko live. Mbunge wa Dodoma mjini Anthony Mavunde ameahidi kununua kila bao la ushindi la timu ya Dodoma Jiji kwa shilingi 300,000. Lengo la kufanya hivyo ni kuipa hamasa timu hiyo ili ifanye vizuri kwenye mashindano ya msimu wake 2023-2024. Mavunde ambaye pia ni naibu waziri wa kilimo ametoa ahadi hiyo usiku wa kuamkia siku ya Jumamosi ya Agosti 12 wakati wa hafla ya uzinduzi wa jezi mpya za msimu wa mwaka 2023-2024 za Dodoma Jiji. Jezi umeziona eh?
Uzi mkali.
Uzi mkali. Sawa. Jamaa huyu tumpe kwanza maua yake. Yaani cha kwanza tumpe maua yake.
Kuanza kutoa hamasa mapema kabla ya ligi haijaanza, lakini pia kabla ya mambo hayajaharibika, kwa sababu tumetoka kuzoea kuona wengi viongozi yaani wanasubiria kwanza kudode kwamba timu inaenda kushuka mwishoni mwishoni, washukia pale anakuja naweka mzigo, lakini yeye ameanza mapema kabla ya mambo yote hajadoda. Kwa hiyo huyu jamaa ni namna gani jinsi ambavyo anavyopenda Dodoma Jiji. Kwa sababu gani? Unapoweka ahadi kama hizi mapema kabla msimu haujaanza, kwanza unatengeneza mazingira ambayo hata wao wenyewe wataweza kujiamini kwamba sisi kweli of course tuna mtu ambaye anatuthamini huko yuko nyuma, lakini baada ya hapo performance sasa itaweza kuongezeka, na mwisho wa siku hii timu ya Dodoma Jiji itakuwa ni timu ambayo ina ushindani, kwa sababu kila goli una 300,000, kila goli una 300,000. Kwa hiyo sasa hizi pesa wakati mwingine zisiingia moja kwa moja kwenye mfuko wa timu, lakini zikawa kama vile motivation kwa wale ambao wanaocheza katika timu ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo Anthony Mavunde kwangu mimi namuona kwamba ni mtu ambaye kwanza alichoangalia kwamba mimi nisianze, yani nisisubirie timu ifanye mambo mabaya ndipo nianze kuweka nani labda si ahadi. Hapana, tunaanza hapa hapa kabla msimu haujaanza. Mimi natia ya kwangu shilingi 300,000 kwa kila goli likifungwa. Kwa hiyo sasa hii haijalishi home away, popote pale, kwamba timu ikiweza kufunga hata goli 3 basi maana yake utakuwa na 900,000. Hizi 900,000 kuna uwezekano zisiweze kuingia kwenye mfuko moja kwa moja, lakini sasa hizi zikapelekwa moja kwa moja kwa ajili ya kuwatia moyo, kuwapa hamasa wachezaji na benchi la ufundi. Kwa hiyo jamaa tumpe maua kwa sababu ameanza mapema kabla ya mambo hajaharibika.